Mimi niseme hivi, ukweli wanamuziki wa Injili tuna vocal, tunaujua muziki vizuri sana, kwa sababu sisi tunajifunza katika kanuni ya muziki, sio tunaimba tu, tunajifunza katika kanuni ya muziki, lakini hatukutambulika namna hiyo. Leo kitupangia hapo mambo ya solfa notation, wanamuziki wengi wa nyimbo za Injili wanazijua, wale ambao walianza, wale tuliowakuta na wale ambao sahii wako kama vijana wetu wanajua kuimba. Lakini tunawashukuru kwa sababu mliliona hilo, mkalitambua hilo. Tunakushukuru. Tupelekee salamu zetu kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali na kutuamini kwamba tunaweza kusimama na kuiwakilisha nchi yetu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni mwendaji wa nchi nyingi za Afrika, katika nchi zote za Afrika ambazo ziko nimebakisha nchi mbili tu, lakini huko kote nakwenda, usifikiri naimba Kiingereza, naimba Kiswahili, lakini nikisema kwamba mimi ni mwanamuziki wa Injili natoka nchini Tanzania, wanajua Tanzania is fire. Kwa hiyo sio mahali pa kawaida. Kwa mimi niwashukuru sana waandaji wa hizi tuzo za IGMA, Mungu awabariki sana. Langu moja ambalo ningependa pia nishukuru media yetu kubwa pendwa na ambayo imeona thamani ya muziki wa Injili, EFM. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Sio rahisi, ilikuwa sio rahisi kweli. Mlikuwa mna uwezo wa kukataa. Lakini kitendo cha kukubali ni kitendo cha kiungwana, na kitendo ambacho mmefanya kimetufanya sisi wanamuziki na sisi tujisikie vizuri. Naomba niwaambie ukweli, mara nyingi sana wanamuziki wa Injili tumekuwa na malalamiko kadha wa kadha. Nashukuru sana BASATA mko hapa, mtasikia kinachosema. Rais wetu Ado Novemba anajua wakati mwingine tumemvaa, tumetamani kumshika shati, kwa nini hiki na hiki sisi hatupatiwi? Tumemshika shati kwa sababu tumeonekana kama watu wa nyuma nyuma hivi, lakini tunawashukuru kwa kutupigania mpaka leo, na sisi tumeonekana watu wa thamani sana. Asiwepo mwanamuziki wa Injili yoyote mwenye kujivuna kwamba kama msingesimama na kutukubali watu wangetuona na watu wangekuja kuwekeza kwenye muziki wa Injili. Ni kwa sababu mlisimama mkapigana kweli kweli mpaka leo tunafahamika ndani na nje ya Tanzania. Tunawashukuru sana EFM kwa upendo wenu, umefanya kitu kikubwa sana. Lakini tuwashukuru pia Watanzania wote ambao wamekuwa sapoti kubwa kwetu. Kabla kutoka kwenye mipaka, Watanzania wamekuwa watu wa kwanza kutusapoti watu wao. Mungu awabariki Watanzania popote pale mlipo. Lakini asante sana dada yetu kwa kukubali. Ungesimama ningefurahi sana, watu wakuone ni wewe kabisa. Mungu akubariki sana kwa kukaa chini na kufikiria wazo la kuandaa hizi tuzo. Hatuna cha kusema, tunaishukuru serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Japokuwa mtu ukiongea hivi watu wengine wanasema kwa nini anaishukuru serikali tu kila mara? Kila nyumba ina baba. Baba akisema hapana, mtoto hawezi kusema ndio. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa ruhusa ya kuwa nje ya nchi na kuwa ndani ya nchi na kufanya kazi zetu kwa ujasiri wote. Binafsi mimi kama Rose nikiwawakilisha wanamuziki wengine wa Injili, niwe kwao kama dada, wengine kama mama, nasema asante sana, mbingu zinene mema kwa ajili ya serikali yangu ya Tanzania. Lakini pia nizungumze hivi, mmesema tarehe 28 mwezi wa 6 ndio kuna kile kinyang'anyiro. Kuna jambo ambalo naomba niliweke wazi na mlibebe mwende nalo. Mara nyingi wanamuziki wamekatishwa tamaa kwa sababu kuna, lakini ukifanya kwa moyo na kama kuna majaji, watu wanaojaji hivi vitu wakisimama ile siku is okay, watu wanaweza kupigiwa kura watu 500, watu 1000. Lakini kama mtu anapigiwa kura na hajafanya kitu chochote, unajua mimi nikikaa kama jaji kuna vitu najua, mimi najua muziki sana, kuna vitu najua huyu muongo amependelewa, huyu ni kweli amefanya vizuri. Ndio maana wenzetu kama Nigeria na kwingine hawafanyi tuzo yoyote, lazima kazi ya mtu aliyoifanya imtambulishe. Kwa hiyo habari ya mafungu tunaomba waandaa tuzo muziache. Angalieni kazi ya mtu aliyoifanya kwa ustadi. Kuna mtu kama Chidumule, sio kwa sababu tu ya Injili, unajua ni mwanamuziki. Hata hapo ukimsimamisha mwambie imba tu kapela wimbo wako, anaimba mpaka utashangaa, japo ana umri mkubwa. Kwa hiyo kazi mtu amefanya imtetee vizuri na sio upendeleo. Ukileta upendeleo, madamu umeweka jina la Mungu hapo katikati, ikitu Mungu ataifuta. Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi kujiambia uongo na hajipingi mwenyewe. Maadamu umesema ni tuzo za muziki wa Injili, basi usimame katika neno na ifanyike katika uwazi na ukweli, ambao ukweli huu mbingu zitathibitisha kwamba hapa umesema kweli. Kwa sababu katika tuzo kumegawa watu, katika tuzo umefanya watu wamegombana, watu wamekasirikiana, watu wamedharauliana. Lakini ukiifanya katika kweli, hata kama mtu alianza kuimba jana na amefanya vizuri, unaangalia ukweli, huyu amefanya nini vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nishukuru sana, Mungu awabariki sana sana. Tunaamini kwamba sahihi, na mimi niseme hivi, Kama dada katika muziki huu, mi nitahakikisha vijana wetu, iwe kwa ushauri, iwe kwa nini, lazima tuwatie moyo. Pia kuna waimbaji watoto wetu wameanza, wengine wakati tunaimba walikuwa hawajazaliwa, wengine tumeimba walikuwa wadogo, lakini tuhakikishe tunawashika mkono. Mimi nimehudhuria tuzo nyingi Afrika hapa, mfano Burundi, Rwanda na kadhalika. Tulikuwa na nchi kama Sudani na kadhalika huko. Watu wana, yaani ukisimama unaangalia kweli hao wanamuziki kama ni Tanzania, wametoka Tanzania, mtu anahakikisha kama kuimba anaimba kwa sababu tunajua yeye analiwakilisha taifa licha ya yeye mwenyewe binafsi. Lakini mwimbaji tukitoka East Africa tutakwenda East Africa ni Central Africa na Afrika nzima. Je, wanaoandaliwa wanafanya vema? Andaa watu vizuri, fanya watu wajitume, mtu asijipweteke kwa sababu amepewa tuzo. Jitume. Miaka 20 niko hapa, si kwa sababu ya tuzo nyingi, ila kwa sababu naipenda kazi yangu, naitambua kazi yangu, na ninafanya bidii kila siku kwa kuhakikisha nafanya vizuri. Tuwatie moyo hata wadogo walioanza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana mwanzo. Tuhakikishe wanafanya vizuri. Ondoa magrupu katika hii kitu, lakini weka kwamba wewe unaimba kama mwimbaji, hakuna list A wala B, unaimba wewe kama wewe. Kwa hiyo mtu apambane ndio ajijue nani. Watu wengi waimbaji wamejipoteka kwa sababu anasema mimi nabebwa mahali fulani. Mahali ya kubebwa iondoke. Simama katika kweli, simama katika haki. Mwambie mtu ukweli anaimba vizuri, na kama anakosea mwambie hapa hatukukupa tuzo kwa sababu ya 1 2 3, ili akapambane. Nadhani mmenielewa vizuri nilivyoongea, na natamani hata vijana wetu wanaoanza sasa hivi, tafadhali hii IGMA ihakikishe munawaambia vigezo vyenye ukweli kwamba tutawachagua kuna 1 2 3. Asije kwa sababu aliimba, akisimama aseme Biblia inasema hakuna mtu aliyepewa taji pasipo kushindana kwanza. Akisimama kama mshindani akapambana, ataipokea ile taji. Kwa hiyo tunatamani mtu akiambiwa huyu alishinda, watu wakiangalia waseme oh, kweli alishinda. Watu wanaotutazama wana akili. Watu wanaofuatilia muziki wana nini? Wana akili hata kama hawaimbi. Ukifanya upendeleo wanajua huu ni uongo. Mwisho wa siku wanachoka hizo tuzo na hawazitaki. Sidhani kama umenielewa vizuri sana. Ndio maana unaona tuzo ikianza mwaka haimalizi miaka miwili, watu hiyo tuzo inakufa. Ni kwa sababu inakosa support. Watu ukiwadanganya wanaelewa. Watu ukiwaambia ukweli wanaelewa. Kwa hiyo tarehe 28 tutaona huo mwanzo wetu utakavyo mzuri, na natamani yani hii tuzo iliyoanzishwa hapa ikawe yani kila mahali watu watakapopita waseme kweli kuna East African Gospel Music. Na ikitoa waimbaji kutoka Tanzania ni very smart, mtu akiangalia very unique. Yani mwimbaji akisimama yuko unique, haogopi, jasiri, anafanya kitu. Kwa sababu kama ni East Africa usifikiri tunaongea hapa tu pekee yetu. Kuna Kenya, Uganda, Sudani na kadhalika. Kongo kuna waimbaji. Kwa mfano Kongo ukiimba mpaka kuku zinaimba. Yani watu kule wanaimba balaa. Kwa lazima ufike mahali. Okay, mimi nimeenda na nimeimba. Ukifika Kongo, yani mpaka sijui nini kinaimba. Mimi nadhani hata ile ardhi ya kule inaimba. Kwa hiyo watu wajue kabisa ukiimba hapa usijipweteke. Ukitoka hapa kuna Wakongo wanakusubiri. Ukitoka hapa kuna Wasudani wanakusubiri. Ukitoka hapa kuna nini wanakusubiri. Kwa hiyo mwimbaji akiimba ajue kabisa siimbi kwa sababu ya Watanzania, naimba kwa sababu ya East Africa, nitakutana na wengine. Maana baada ya hapa ataenda kushindanishwa na wengine. Kule hawaendagi kule sijui kimungu Mungu, ukifika kule wanafanya mashindano. Hilo naomba niwaambie ukweli. Kule ukifika wanafanya nini? Mashindano, hakuna kupeana kabisa, na wako serious na hili jambo. Kwa hiyo tunakushukuru ulipoanza, Mungu akubariki, wazo zuri tumelipokea sisi kama waimbaji, na tunakushukuru sana wanamuziki wa Injili. Tunaamini katika hili tutatoa waimbaji wazuri kabisa, waimbaji wengi, na wale waliokata tamaa watainuka kufanya. Usinipe tuzo kwa sababu nini? Mimi niliwaambia nimeimba sana, lakini natamani watoto wanaoanza sasa hivi wakitoka kutuwakilisha nje watoke wakiwa na nguvu na ujasiri, na tuna imani kwamba wakienda wakirudi Tanzania inafanya nini? Inameremeta. Asante sana.
Amen. Makofi mengi kwa 110 ready. Unaweza kaendelea, madam.
Okay, asante sana MC. Haya, baada ya kusema hayo, mimi nitapenda kuambia kwamba kamati ya IGMA tuko imara kwa mwongozo wa BASATA. Ni kwamba tuna kamati ambayo itakuwa inatoa mapendekezo, lakini tuna wananchi watatoa mapendekezo, tunakuwa na majaji ambao watakuwa vetted. Kwa na majaji kuwa vetted, tutakuwa na auditor. Auditor leo upo Auditax. Auditax wenyewe watakuangalia kwamba je, they are valid. Kwa hiyo watakuwa kazi yao ni kuangalia hivyo. Baada ya hapo kuna advisory board, watakaa wataangalia kweli watu wamechakatwa. Kwa hiyo ina maana kwamba Tuna hatua wa kwanza, tunaanza na wananchi. Cha pili tunakuja kamati ambayo itakuwa kazi yao ni kuangalia, ina asilimia chache sana, lakini tunakuwa na majaji ambao ni very tumewavet na ambao ni watu ambao tunawaamini, sababu hii ni injili ya Mungu. Hatutaki kumkatisha mtu tamaa. Tumekuja hapa ili kazi ya Mungu iende mbele kwa kupitia platform hii. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi sitapokea rushwa na wala sitakaa kufanya hicho kitu. Tutatoa matokeo kwa haki. Kwa hiyo bora nikienda mbinguni niwe na hesabu na tuzo yangu nikaipokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo nitasimama imara kuangalia kwamba majaji wanafanya kazi yao nzuri, kamati inafanya kazi yao nzuri, na auditor anafanya kazi yao nzuri, ikiongozwa na chombo chetu cha BASATA. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikuchakata mpaka umefika matokeo yanakuja, na tukimaliza yanaenda kwenye advisory board ambapo kuna wazee ambao tumewavet, tunajua kabisa ni watumishi wakubwa wa Mungu. Kwa hiyo ukisema kwamba eti umependelewa, hapana. Kwa hiyo tutatoa hizi tuzo kwa haki na kweli. Kwa hiyo ndio structure nzima ya hizi tuzo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, napenda sasa nimkaribishe our president wa shirikisho la muziki wa Injili na vile vile muziki wote wa Tanzania kuja kumkaribisha ndugu mgeni rasmi. Asante sana.
Asante sana CEO, mimi sitakuwa na maneno mengi. Naamini.
Basi mimi na ya kwangu machache tazungumza kuhusu shukrani kidogo, lakini tazungumza kuwapa updates kidogo zinazoendelea pale BASATA na wizarani. Lakini pia tazungumza kidogo kuhusu uzinduzi wa tuzo za leo. Tumshukuru sana Mungu kwa uhai aliyotupa mpaka leo tuko hapa. Lakini pia tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi imetulia, tuna amani, tuilinde amani yetu. Lakini pia mshukuru sana CEO wa IGMA, Dada Margaret Chacha, kwa uthubutu mkubwa, lakini pia kwa kutualika sisi kama wizara, kama Baraza la Sanaa Taifa tuje kwenye tukio hili muhimu. Lakini pia tukushukuru sana Rais Ado Novemba, umeendelea kufanya kazi nzuri sana. Sekta ya sanaa ya muziki ni kubwa, wasanii wametulia. Wewe unajua tulikotoka, tulipoanza pale BASATA, migogoro ya wasanii ilikuwa ni mingi sana. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kazi unaendelea kuifanya. Lakini kipekee niwashukuru viongozi wetu wa wizara, waziri wetu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, ambaye amenipigia simu jana saa 3 usiku akiwa India, akiomba nije nimwakilishe kama mgeni rasmi. Lakini pia tunaye naibu waziri wetu Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA. Wote mnafahamu sekta yetu inakimbia, iko bize, viongozi wako bize, wakiongozwa na CEO wa wizara ni katibu mkuu